E bwana, umebeba ungo imeandikwa ubaya ubwela. Leo Simba mmeshinda, mmepata alama tatu. Mchezo umeuonaje?
Mchezo kama mimi jinsi nilivyoona kipindi cha kwanza kabisa, dakika za mapema kabisa tukaruhusu bao, ila Simba wakarudi tukawasawazisha goli. Tumeenda wao lengo lao Waarabu wale wapate sare, ila sare imeshindikana. Kwa kweli kiufupi, naweza nikawapongeza Simba Sport Club, wamejitahidi, tumepata pointi 3. Kwa hiyo kwangu mimi, kama mimi na imani ya kufuzu kwenda robo finali, maana timu yangu naiona imejipanga vizuri kabisa.
Kilichoikuta TP Mazembe ndicho kilichoikuta CS Sfaxien, kwamba wao TP Mazembe walizembea dakika za jioni, mwisho wa siku wakapoteza, kwa maana waliruhusu goli dhidi ya Yanga, na hii leo wamezembea jioni, nyinyi mmepata ushindi kupitia kwa mchezaji wenu Kibu Denis Prosper. Hali hiyo umeionaje?
Kweli mimi mwenyewe nimeshangaa Kibu Denis ni mechi takriban mechi 30 Kibu hajawahi kufunga hata goli moja. Leo hii nimeshangaa Kibu Denis ndio kutuokoa sisi wana Simba Sport Club. Leo hii Kibu tulikuwa tunambenza kwamba sio mchezaji bora kwetu, leo hii kama mchezaji bora kwenye klabu ya Simba Sport Club. Na sisi tunachokiamini Mazembe na Yanga ni ya kwao. Sisi na hawa Waarabu tumefanikiwa kupata pointi 3 na tuna imani. Tunamfuata nani? Tunamfuata Bravo. Tunarudi hapa kumaliza na Mwarabu wetu yule pale. Tuna imani sisi kufuzu. Tunaenda kutoa sare kule. Hapa Mwarabu anakufa goli 3, sisi tumetinga robo finali.
Mnaweza kwenda robo finali kweli?
Uwezo upo, pointi 6, Bravo na pointi 3. Hatujajua wenzetu wale watakuwaje mechi ya leo. Sijui leo sijui kesho. Sisi tuna matumaini ni leo sana. Sisi hawaduhusu, sisi ndio tunaongoza mpaka sasa makundi. Ndio tunaongoza sisi na pointi 6 na magoli mangapi, ingawa hatuna hata goli la kufunga. Tumefunga, tuna goli moja Tuna goli moja leo ndio tuna goli moja sisi.
Mmepata ushindi kwa mbinde sana wana Simba. Imeonekana kama Simba tia maji tia maji hivi.
Haina utia maji yote, kikubwa ni pointi 3. Utia maji yote umeona watu kama waandishi wa habari. Sisi tumeshinda, tupo nyumbani, wameleta vigisu za kutoa sare, sisi tumeshindikana, tukasema haiwezekani kutoa sare hapa kwa Mkapa. Wameshakufa wengi zaidi ya wewe Mwarabu, wamekufa wengi sana Waarabu hapa. Majanti wote wamekufa hapa. Sisi tukasema hapa mpaka ishe, na kweli mashabiki tumevumilia, tukashika roho zetu. Mungu akatupenda. Kibu kasema mimi nawapenda sana wanasimba wenzangu, tumebahatika kupata ushindi wa pointi 3. Mungu anatupenda sana. Kibu leo hii anazungumza Afrika Mashariki yote, Kibu anazungumzwa kwamba Kibu ndio mchezaji bora wa Simba Sport Club kutoka Tanzania. Mkandaji wananchi waishakufa sana. Mwarabu kafa sana huyu hapa nakatoa kule, tunaenda kunywa juisi.
Huyu Mavambo.
Kama wewe Mavambo.
Huyo Mavambo.
Wewe Mavambo, Mavambo.
Mavambo.
Sasa huyu Mavambo.
Sema Mavambo, sema Mavambo.
Mavambo.
Waarabu wenzako basi sasa tuwafanyia figiso yote, watusamee. Ingawa tukienda kwao wao wanachokisema kwamba wanasema tuendeni kule, hatujawafanyia figiso yote, wao watusamee.
Babu, Simba anachukua ubingwa wa shirikisho.
Ubingwa tunachukua.
Lazima anachukua shirikisho.
Tunaongoza kundi.
Simba anachukua ubingwa wa shirikisho, anachukua ubingwa wa ligi, anachukua na ubingwa wa Azam.
Leo kafunguliwa ile mpango. Mechi inayokuja ya ligi anacheza.
Sasa shekhe asipochukua, shekhe mimi hapa nilipo hapa naitwa Mavambo, wanichukua wanikatekata wakanitupe kwenye daraja la Salenda.
Tarehe 20 ligi anacheza robo finali. Tuna mechi moja tu ya kuoa Waarabu wanne hapa, pointi 9. Tunapita.
Ndio niko hapa mwenye Mavambo, midfielder kisheti anatoa hapa anapiga, yani anatema kushoto anafikia kulia. Au unasema, alafu kuna salamu yangu moja hiyo shehe. Sasa mchezo wa domo lisilo na meno ndo nafanya moyo nauma. Wivu. Aya, wivu mama, wivu, wivu. Ukitaka kujua kamuulize Kibudi Kibudenga, Kibudi Kibudenga, mzee mkandaji. Imeisha hiyo mwanangu.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah. Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?